Matukio Live TV habari.
Mtoto kilizaliwa hapa na gramu 800. Unaweza kujua gramu 800 kikoje? Nafikiri mnaelewa. Mpaka sasa hivi Mungu atujalia kimekuwa na kinaendelea na maisha. Ni kwa sababu ya hii huduma ambayo tumeianzisha. Na kuna ile mtoto amezaliwa mapafu yake bado yana changamoto. Tumefanikiwa kununua dawa ambazo kwa tunazipata Muhimbili hospitali makubwa kwa ajili ya kusaidia ukomavu wa mapafu ya mtoto. Kwa hiyo sasa hivi hatuna tofauti na hospitali ya taifa Muhimbili kwenye kitengo cha watoto njiti.
Kuna watoto walikuwa ni njiti, wengine ndio unakuta amekomaa lakini alikuwa na matatizo mbalimbali, lakini kuna ambao walikuwa ni njiti, mazao chini ya miezi 7, chini ya miezi 8, tuliwapokea na tuliwahudumia kama ambavyo mganga mkuu amesema. Nashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uongozi wa hospitali pia tumefanikiwa kupunguza vifo, lakini pia kuna baadhi ya wazazi ambao walikuwa wamekuja kliniki mapacha kama mnavyowaona, huyu alizaliwa akiwa na gramu 900.
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri kutokana na huduma za hapa hospitalini tulizozipata, ndio kama hivyo walivyozaliwa na changamoto za miezi 7, lakini nashukuru Mungu kutokana na ushirikiano wa madokta tulikuwa kwenye chini ya uchunguzi ndani ya miezi kama 6. Sasa hivi tunaendelea na kliniki ya kawaida tu ya watoto kama kawaida. Huduma zao nashukuru Mungu ni nzuri, ushirikiano wao pamoja na sisi wazazi, watoto mpaka wanaendelea vizuri, tunashukuru Mungu anatoa huduma nzuri.
Nashukuru kufika hapa, nimepokelewa vizuri kwa huduma nzuri, nimejifungua salama njia ya kawaida, namshukuru Mungu. Nimefuata huduma ni nzuri. Nimekuja Kisarawe hapa, ni huduma zao ni nzuri. Wamenihudumia vizuri, nashukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Kisarawe hapo mwanzoni ukisema kwa afya ya mama na mtoto ni tatizo, lakini leo Mheshimiwa Rais kupitia mganga mkuu wetu Dr. Hamza tunaona vifo vya watoto vimepungua, lakini huduma inaendelea kuboreshwa.